Mimi naitwa Mzee Abdi. Watoto yetu ya Isiolo tusionge na shilingi 500. Isiolo ni yenu na ni yetu, na hakuna bahali ingine tunapata Isiolo ngine. Isiolo wacheni kutupa tu jana, mimi naona nyinyi mnaruka ruka hapa kwa women rep, mnaruka ruka hapa, women rep inatoa hotuba yake. Tafadhali hiyo women rep, Gavana Guyo ni mtu ya maana, na Gavana Guyo huyo mtu ndio mkishauriana naye wa vijana, tafadhali sana tusije kusikia wa vijana wanatupa mawe, kwa sababu nchi ni yenu na ni vijana yetu ndo wanahudumia. Kesho ni wewe ndo utabanda hiyo madaraka, na ukiharibu Isiolo hii itaharibika kijana yangu, ambaye wa vijana yetu si mzuri sana, tuharibu Isiolo yetu. Haya, kaeni chini na gavana yenu na women rep yenu, mkae muongee vile munataka mupate na vile munataka ambaye mufanyiwe mutafanyiwa. Iko maneno moja ilikuwa hatukufurahia sana, ambaye banda ya seneti yetu. Seneti yetu ni yetu. Tangu Guyo aliingia hapa gavana yetu hajapata nafasi ya kuhudumia wananchi yake, kwa sababu kuna mahali kila wakati anapelekwa Senate kushtakiwa, kwenda kujibu kitu, hajapata hata nafasi. Kwa hivyo hatuwezi kusema yeye hajahudumia watu, amehudumia. Angalia watoto wengine 150 ameletea pikipiki 150 na gari nne ambaye ya Nissan ameletea kila mahali, watoto wanahudumia maisha yao. Hiyo wakati ya kwanza. Ya pili kuhudumia maka ya pili ndio hiyo kijana anaanza kukimbizwa ndani ya Senate. Hakuna nafasi, mwana maafisa yake anakimbizwa ndani ya Senate, mwanastaka staki, tafadhali mastaka wacheni, tuendelee Isiolo mzuri sana. Mama Fatuma, sikizana na gavana yako.